Yes, ni mara baada ya timu zote mbili Simba na Young Africa kufanya utambulisho wa jezi ambazo watazitumia katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2023 2024. Young Africa wanakwenda na mdhamini mpya wa kampuni ya Wismo, lakini Simba wanakwenda na mdhamini mpya akijulikana kama Mo Extra. Mo Extra pia amekuwa katika jezi za Simba kwa kipindi kirefu, lakini kwa sasa ameamua kukaa kifuani kwa jezi ambazo zitatumika katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa soka la Tanzania kwa Simba na Young Africa, wakichangia na kusema machache kuhusu jezi ambazo zimetambulishwa rasmi kwa timu zote mbili. Fumbokani yeye anasema creativity na graphic designer wa Young Africa wana balaa sana, wapo vizuri mpaka wanakela, kisha anaweka emoji za kulia, hawanipi nafasi ya kuwacheka, I'm tired with this fucking team. Huyu ni shabiki wa Simba akisema hayo, lakini pia kuna Complicator anasema Simba fans should stop being delusion. We cannot compete with Young Africa in terms of creativity. That is just fact. Na huyo pia atakuwa ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akisema kwamba mashabiki wa Simba hawatakiwi kuwa na complication, wanapaswa kutulia, hawawezi kushindana na Young Africa. Adventure yeye anasema tukiweka ushabiki pembeni, Young Africa kwenye suala la utengenezaji wa jezi zao wametuacha mbali sana ise. Hongereni sana watani zetu kwenye jezi, hamjawahi kukosea hata kidogo. Amekubali. Sam Dashi anasema Simba tumeshatambulisha jezi tatu tofauti zenye mfanano ule ule, kasoro maneno mawili matatu mbele. Nadhani management imenyoosha mikono juu, imefeli hapo. Huyo naye akiwaambia viongozi kwamba tayari wamefeli, lakini pia anasema Yanga Sport Club wameamua kuwa serious kwenye kusuka kikosi chao, kuipa thamani jezi yao, kufanya mambo yao kisasa. Hakika kila siku wanakuja na mapinduzi mapya kwenye namna ya kuendesha klabu kisasa. Nikisema kwa sasa ndio mfano wa kuigwa katika ukanda wetu, inabidi tuelewane. Kampista anasema Simba inaweza ikawa na jezi nzuri kwa sharti moja tu, jezi yao isilinganishwe na jezi ya Young Africa. Huyo ni Kampista. Kidudu Mtu Junior anasema hizi ndiyo jezi, achana na sare za makuruta wa Mo, kisha akaweka emoji ya kucheka. Michael Mwembe anasema Simba tumekubali kufeli, tumefelishwa ama tunajifelisha kwenye suala la jezi. Young Africa wanaingia na Ferrari, sisi tunakuja na Probox kwenye shughuli hiyo hiyo. Michael Mwembe anasema Young Africa wanaingia na Ferrari, Simba wanakuja na Probox kwenye shughuli hiyo hiyo. Kwa hiyo wamekubali kufeli ama wanajifelisha wenyewe. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa soka la Tanzania kuhusu jezi ambazo zimetambulishwa rasmi kwenye soka la Tanzania kwa upande wa Simba na upande wa Young Africa. Lakini pia Fuedi FX anasema yani mpaka naona aibu aisee, mpaka kuna muda nasema rangi nyekundu na white ndio tatizo ama watu pale ndio shida, ila kila nikitazama jezi za timu nyingine rangi hiyo hiyo nasema rohoni da, Simba usera ni mwingi sana na ujamaa. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali wakigusia kuhusu ubora wa jezi za Young Africa, wakionekana kunyanyua mikono juu na kukubali kwamba msimu huu Yanga wametengeneza jezi kali, Yanga wametoa jezi bora sana katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa mwaka 2023 2024. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania?